Kwa sababu uwe rais, lazima utapopelekwa katika masuala ya ibada hauwi rais pale, unakuwa chini ya kiongozi wako wa kiroho. Kwa hiyo sisi tunakuwa chini ya maimamu, chini ya maaskofu, chini ya mapadri na kadhalika, na mashehe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa unapokuwa chini ya kiongozi wako wa kiroho, yale maneno anayokukumbusha yanakufanya utekeleze wajibu wako ambao ulikuwa umeusahau au ulikuwa hujui. Kwa hiyo kama serikali au taasisi zinaongozwa na Watanzania au Wakenya au Waganda au kadhalika, na wao wana watoto, wana familia, kuwa na vipindi maalum ambavyo vinaweza kuwasaidia. Kwa mfano, nilibahatika kumtembelea kadhi wa serikali ya watu wa Zanzibar. Katika ushauri ambao nilibahatika kumuomba, au katika ombi nilibahatika kumuomba mzee huyu, nilimwambia kuanzishwe kipindi maalum ambacho kinazungumzia masuala ya ndoa, kuwaelimisha wanandoa, kwa sababu sisi katika tafiti zetu tumegundua wanandoa wengi ndio waathirika. Kutokana tunavyohojiana, unamuuliza umezaliwa wapi, wewe dini gani, kabila gani, umeoa, umeolewa, anakuambia ameolewa, kiutama ameathirika. Mume wako ana wake wangapi? Mume wako ana wake wawili watatu. Bwana hajaoa lakini ana mabibi wawili watatu. Tanga pale nilikutana na mtu mmoja, mwanamke alinisikitisha sana. Mume wake alimwambia ugonjwa wako inabidi ufiche, ukiwacha wazi wale mabibi zangu watajua, kwa hiyo mambo yangu hayatakwenda vizuri. Sasa tena hawa wameoana kindugu, kwa imani yao wameoana kindugu, lakini bahati mbaya mwanamke ameathirika, mwanaume hajaathirika. Sasa waliposikia niko Tanga wakanifuata pale barabara ya sita nakumbuka. Katika mazungumzo yetu mimi na yule mama analia, anasema bwana, nilifikiri mwenzangu atanisaidia, kumbe anaonesha mtaani ana mabibi zaidi ya watatu wanne. Kwa sababu anaambia siri kivuja, kama yeye ni mgonjwa yeye hatakosa huduma ile kwa wale watu wake. Sasa angalia ni namna gani huyu mtu huenda ile elimu ya kujua athari ya kuwa na mtu mmoja wawili kinyume na utaratibu ni dhambi kwake, au anajua, anafanya makusudi. Lakini huyu akiwa ni muumini, kwa maana viongozi wanamtembelea waumini wao, au anatengeneza kambi namna gani ya kushughulikia jamii, huyu angeelimika kwa kujua athari anayoifanya ni kitu gani. Sasa huyu mwanamke kama anakosa imani, anakosa malezi bora kutoka kwa mumewe, kwa maana uongozi mzuri, huyu mwanamke anaweza akatafuta njia nyingine nzuri ya kwenda kupumzika. Na anapokwenda kupumzika anazidi kulizidisha hili tatizo badala ya kulipunguza. Ni kwa sababu anayemuongoza hajui anachokiongoza. Lakini kungekuwa na juhudi za msingi za kutengeneza mtandao kwa viongozi wa dini, kujua waumini wao ni kiasi gani na wana matatizo yapi, kwa nini huyu haingii katika mfumo wetu wa kiroho. Viongozi hawa wangelisaidia sana taifa kuliko namna yoyote ile.
Huu mtandao unatengenezwa na nani sasa?
Mtandao unatakiwa utengenezwe na viongozi wa dini. Kiongozi wa dini hatakiwi kuwa na hofu kusema ana waumini wangapi. Hatakiwi kubabaika, anatakiwa awe na jibu rahisi sana. Nina waumini 5,000, 1,000 ni wagonjwa, 1,000 hawana kazi, 1,000 wameachwa, 1,000, yani lazima hajue waumini wake ni wangapi anawaongoza. Ukiona kiongozi halijui hilo, bado hajajua kitu anachokifanya ni nini. Aidha kajifariji kuwa muda huo hana, au aidha anafariji hata akifanya hatufanikiwa. Kuna tatizo la kujifariji mtu. Mtu unaweza ukakaa ukashindwa wajibu wako ukaanza kujifariji tu, au zile ndoto kama watu wengi wanavyosema, mtu unaweza ukajenga gorofa kwa maneno tu pasipokuwa na vitendo. Sasa viongozi wengi wa bara la Afrika wameingia kwenye uzungumzaji sana kuliko kwenye vitendo sana. Ndio maana mataifa mengi ya Afrika yatakuwa bado yako katika utumwa wa kimagharibi, kwa sababu hawajibiki ipasavyo. Na kama huwajibiki ipasavyo, athari itaendelea kuwa kubwa sana. Kwa hiyo unaposema mzazi, unasema sehemu zote katika jamii.
Wazazi hasa katika bara letu la Afrika hatuna utaratibu wa kukaa na vijana hasa nyakati za jioni Kuangalia huyu karudi muda gani, ukafanyaje, kuangalia maendeleo ya maisha yake. Hakuna tatizo nini? Ni ugumu wa maisha ama kutojitambua?
Kupanga ni kuchagua. Unawezekana ulichagua ukose muda huo, na kinawezekana vile vile jambo hilo nalo una uelewa nalo. Kwa mfano, unatoka asubuhi unakwenda kuhangaika, unaweza ukafikiri ni kwa sababu ya ukosefu wa ajira au kwa sababu ya kushughulishwa na kazi sana, lakini utaratibu, ukipanga utaratibu utaweza kuongoza nyumba yako na nyumba yako itakuwa mfano hata kwa jirani katika nyumba isiyokuwa na utaratibu. Tatizo kubwa, hatuna utaratibu, na tunaweza tukasema kutokana na maisha magumu, huku ni kujifariji. Maisha magumu hakuanza leo. Leo tulikuwa tunaona kwenye CNN katika mataifa makubwa hali ni ngumu sana ya kiuchumi. Kwa lazima historia ijirudie. Hii ndio historia jinsi ilivyo. Historia haiwezi kukaa tu, historia lazima iwe inajirudia. Sasa mzazi lazima apange muda, na Uislamu sijausoma sana, lakini una muda wa kukaa na mke, una muda wa kufanya ibada, una muda wa mambo yako. Lazima uwe na ratiba katika maisha yako. Lakini haya wewe kuyajua hasa ni hawa viongozi wa dini. Viongozi wa dini wana wajibu sana kuelimisha muda gani mwanaume anatakiwa akae na mkewe, muda gani mwanamke anatakiwa akae na mumewe, muda gani wa kumshughulikia Mungu, muda gani wa kushughulikia familia yake, muda gani wa kufanya mambo yake mwenyewe. Lazima kuwe kuna utaratibu. Lakini ukichunguza watu wengi, na mfano mzuri sana unaweza ukaupata katika miezi mitukufu inavyoingia, mwezi wa Ramadhani, unaona wimbi kubwa linaoingia msikitini na wimbi linaotoka. Sasa unajiuliza hili wimbi halijui kinachofanya ni kitu gani, na unajiuliza ni kwa nini wanakuja, kwa nini wanaondoka. Unaweza ukapata picha kubwa sana na ukaona kama kazi ya viongozi wa dini wanajitahidi kufanya kazi, lakini bado haijatosha. Naam.
Na kama nilivyosema kwamba wameamua kuachia serikali na taasisi mbalimbali jukumu hili la kupambana na virusi vya ukimwi. Ina maana kwamba wao ndo basi wameshanyosha mikono. Hasa kwa nini taasisi na serikali ndo zina uwezo mkubwa wa kumshinda huyu mzazi?
Hapana, mimi nafikiri jambo la msingi, hawa watu wawili hawa ni lazima wategemeane. Serikali bila familia, raia kushirikiana na serikali yao, serikali haiwezi kupiga hatua katika jambo lolote lile. Lazima ili kupunguza hata uadui, ndo tunashukuru hata polisi nao wamesema kuna polisi jamii. Jamii lazima ishirikiane na mamlaka husika, ndio taifa litapiga hatua. Kama uhusiano wa jamii na mamlaka husika uko tofauti, taifa hili haliwezi kwenda vizuri, litakwenda kimaneno tu, si kivitendo. Kwa sababu jamii ikiwa na ushirikiano itatoa taarifa watu husika, kama wamesahau wao watawajibika. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kutengeneza namna gani ya mahusiano katika taasisi na katika raia, katika serikali na katika raia. Hivi vitu ndio jambo la msingi sana. Sasa ukisema serikali yenyewe ndio imeachiwa mzigo, kinachokosekana ni mahusiano mema baina ya taasisi na watu wa familia, kwa maana raia. Lakini mahusiano yakiwa mazuri, kutakuwa na ushirikiano. Kwa mfano nchi hizi za bara la Afrika, kwa mfano unasikia Burundi, Rwanda, wana kawaida Jumamosi ni siku ya wao wote, kuanzia viongozi wa juu na raia, wanasafisha nchi yao wao wenyewe, wamejitengea utaratibu huo. Sasa utaratibu wa namna hii ukienda katika kila sekta, kwa mfano leo tuna tatizo la Wizara ya Afya, mnakaa raia na Wizara ya Afya, watu wanatoa maoni yao juu ya wizara yao ya afya. Wizara inapokea maoni yale, inayafanyia kazi. Baada ya muda inakutana na raia, jamani, maoni ya mwaka jana tulifanya 1, 2, 3, hili hatukulifanya kwa sababu hizi, kwa sababu hizi. Utaona taasisi nyingi zinakuwa na uwezo mkubwa wa kufanya mambo kwa sababu ya uhusiano mwema baina ya raia na chombo husika. Kuto kufanikiwa kwa bara la Afrika ni kuwa hakuna ushirikiano wa kutosha baina ya vyombo husika na raia wao. Wanakutana kwenye uchaguzi tu. Mimi nilikuwa napita Chita kwenda Ulanga Mahenge, Chita kwenda Mbingu na Muhaya. Ukitizama kuanzia Ifakara mpaka kwenda Chita, ukisikia maneno ya watu njiani kutokana na barabara ilivyo, Kutokana na uhusiano ulivyo, unaona kabisa hakuna maelewano mazuri baina ya raia na wanaowatawala.
Asante sana, tutaendelea na kipengele hiko baadaye baada ya kupata mapumziko mafupi. Na mtazamaji wa Africa TV, tupate mapumziko mafupi kisha tukirejea tutaendelea na kipindi chetu cha Jitambue. Endelea kutizama Africa TV.
تقدم تقدم